Sasa baada ya kuwa tunakaribia kwenye kona, ghafla gari ilienda kwa kasi kidogo, kama vile breki imefeli na kona ikashindikana, ikawa imepitiliza kwenda shimoni. Badala ya kukata kona ikapitiliza kwenda shimoni. Ndivyo ilivyotokea. Na mimi baada ya kuwa imeteremka pale niliona tu kama giza, baadaye nikawa nimefumbua macho nikakuta ninaumia, niko ndani, gari imekaa imelala juu chini. Nikajitahidi kujikwamua kutoka, japo palikuwa na kanafasi kadogo, nikapenya nikatoka. Maumivu niliyopata ni ya mkono na kichwani kidogo, lakini pia na upande wa pua na jicho kidogo na kwenye mguu nimeumia kwa kiasi fulani kidogo sana, kama mikwaruzo kidogo.
Nilipigiwa simu muda wa saa 10:05 na afande wetu Kaponya kwamba tumepata tukio. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio tukakuta majeruhi wapo wanahangaika, tukaanza kuwanusuru kwenye nani pale ambapo walikuwa wamekandamizwa, lakini kuna baadhi ya wengine tulikuta wameshapoteza maisha. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu nilikuwa naiomba tu au kuishauri serikali iweze kutusaidia hili eneo, maana yake ajali zimeshakuwa ni za mara kwa mara.